Inakuwaje mtu wangu? This is special for you Tanzania, home of trends. Ndo kila kitu kinapatikana hapa, mambo yote ya kijamii, burudani zinapatikana hapa hapa, Special for You Tanzania. Don't forget to subscribe, like, share na comment down. Asante sana. Bana, kutokana na urafiki ambao ulikuwepo kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ambao ulikuwa unavuma sana, na kweli kiukweli katika urafiki ambao ulionekana kuwa juu sana ni wa Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Lakini before hapo ikumbuke kwamba Ommy Dimpoz alikuwa rafiki mkubwa sana wa Alikiba, wakafanya ngoma yao ambayo ilikuwa inajulikana ya Nai Nai, ambayo ni Ommy Dimpoz alikuwa amemshirikisha Alikiba. Lakini upande huo pia Ommy Dimpoz alikuwa anaonekana mahali tofauti tofauti pia na Diamond Platnumz, wakila bata, wakifanya mambo kibao kibao. Lakini kumbukwe katika kufanya hayo yote na kukutana kwao kote, hakuna hata siku moja waliwahi kufanya kazi ya pamoja, isipokuwa kazi ambayo ilikuwa ni ya Dully Sykes, ilikuwa inajulikana kwa jina la Utamu, ambayo alimshirikisha Ommy Dimpoz, Poz kwa Poz na Diamond Platnumz, Baba Tifa. So leo nachotaka kuzungumzia urafiki uliokuwepo kati ya Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz ambao ukafikia mpaka kuleta uadui ambao ulifanya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz kutengana. Na nadhani kikubwa zaidi kilichofanyika hapo ni kutokana na Ommy Dimpoz kuhama kutoka kwa Diamond Platnumz kurudi kwa Alikiba na kuwa rafiki wa Alikiba. Lakini kumbukwe, hata kama walikuwa rafiki na Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz still alikuwa anaongea na Alikiba chini kwa chini. So inawezekana kuna maneno ambayo Ommy Dimpoz alikuwa anatoa huku akipeleka kwa Alikiba na akitoa kwa Alikiba akileta kwa Diamond Platnumz. Maana wanakuambia kuna wale wanaitwa ndumila kuwili. Tukiachilia hapo, tunaangalia ugonjwa ambao ulimpata Ommy Dimpoz ambaye alichanwa hapo kama unavyotazama mtu wangu, na kuweza kubadilishiwa njia ya chakula kutokana na kile ambacho kinasemekana. Yeye anavyosema kwamba aliwekewa sumu, ni sumu ndio ilisababisha yeye kutaka kuuawa. Hiyo sumu aliyowekewa ilikuwa inamaliza taratibu taratibu. Kutokana na interview ambayo alifanya Ommy Dimpoz, hakuweza kumsahau Diamond Platnumz. Aliweza kumshukuru Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinasemekana kwamba Diamond Platnumz ni baada ya kumpost Ommy Dimpoz katika ukurasa wake wa Instagram kumpa pole kwa yale matatizo ambayo yamemkuta huko hospitalini nchini South Africa ya kuwekewa sumu na kubadilishiwa njia kupelekwa theater, ingawa uongozi wake ambao ni Rockstar ulikuwa unakataa kataa, lakini ni vizuri kukataa kwa sababu si kila kitu kukiweka wazi in public. Unajua na wabaya pia hutupia mabaya yao humo humo pale wanapoona mgonjwa anazidi kuumwa. So Ommy Dimpoz alifunguka na kusema kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa kumposti na kumtakia mema ili apone haraka arudi kwenye industry. So ugomvi unaweza ukawa wa chini huko, lakini kuna upande wa kazi na roho ya kibinadamu pia inaweza ikawa inakusukuma wewe kuweza kufanya vizuri, kuweza kukumbuka yale ambayo yalikuwa ni mema ambayo fulani alikuwa anayafanya juu yako, ama pia na ubinadamu pia unaingia hata kama mlikuwa maadui vipi, kumbuka hapo ni sehemu nyingine mtu wangu. So usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pia down ili uweze kupata habari nyingi nyingi kutoka hapa hapa Special for You Tanzania. Toa maoni yako hapo chini uweze kuniambia, je, urafiki wa Alikiba na Ommy Dimpoz ni wa kweli ama urafiki wa Diamond Platnumz uliokuwa na Ommy Dimpoz ulikuwa si wa kweli kweli? Lakini kwa hivi sasa wacha tusubiri tuone, je, watarudi kuwa marafiki ama wataongea, bifu litaisha ama itakuwaje? Kwa sasa hivi Ommy Dimpoz yupo kwenye mapumziko kwanza, akivutavuta pumzi ili aweze kurudi kwenye industry. Tunamtakia mema na afya njema Ommy Dimpoz ili aweze kuwa salama tena. Asante sana mtu wangu.